Ninao ujumbe mfupi kwa ajili yako katika siku hii ya leo. Anza kuomba maombi ya kumwambia Mungu, nipunguzie vita au niondolee vita kabisa zisiwepo. Katika huu mwaka 2024, anzisha maombi maalum ya kumsihi Bwana, niondolee vita. Na ndiyo maana Yesu akasema, ombeni ili msiingie majaribuni. Majaribu aliyokuwa anayazungumza pia ni majaribu aina ya vita. Si umesikia mpendwa mmoja, mtumishi mmoja anasema, nina vita sana, nipo kwenye kipindi cha vita kali, nisaidieni kuomba. Za Yesu akasema, ombeni msiingie kwenye vita za mara kwa mara. Hii ni kwa sababu wakati wa vita huwezi kustawi, wakati wa vita huwezi kuchanua, wakati wa vita huwezi kujenga maono yako ambayo umeyasubiri kwa muda mrefu. Wakati wa vita sio wakati wa kutimizwa kwa ndoto zako. Wakati wa vita sio wakati ambao unaweza ukajikuta unafanikisha ule mpango na mkakati uliokuwa nao katika maisha yako. Struggles nyingi zinatokeaga sana pale ambapo vita, msongamano wa vita unakuwa ni mkubwa. Ngoja nikwambie kidogo, naongea kimaandiko. Wakati fulani Biblia inatuambia kwamba Daudi kuto kumjengea Mungu nyumba. Wengi wanajua tu kwamba alikatazwa kujenga nyumba kwa sababu alimwaga damu nyingi, lakini hawajaelewa source ya Daudi kushindwa kujenga nyumba ya Bwana ni nini. Na mimi leo nataka nikwambie, nikupe hii kitu uweze kuielewa sawasawa. Wengi wanasoma maandiko lakini hawajaelewa kiundani zaidi nini tatizo lililomfanya Mungu amzuie Daudi kutokujenga nyumba yake, au kilichopelekea Daudi akashindwa kumjengea Mungu nyumba. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa pili, ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, sikiliza kilichoandikwa. Ikawa mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia nabii Nathani, nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu wangu linakaa ndani ya mapazia. Hii ni dharau mbaya sana, ni kitu ambacho hakipendezi. Yaani mimi nikae kwenye nyumba ina vimulimuli, nyumba ya tiles, nyumba ambayo ina ngome, nyumba ambayo ina ulinzi mkubwa mno, makomeo yake ni ya gharama na dhahabu kubwa, lakini sanduku la Mungu wangu likae kwenye nyumba ya mapazia tu, maanake likae kwenye mahema peke yake. Akasema hapana. Baada ya Daudi kustarehe na kupumzika kwenye ile nyumba yake, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwa Mungu amemfanya asiudhiwe na adui zake waliokuwa wamemzunguka pande zote, maana yake wakati ambao vita zilikoma, wakati ambapo Daudi sasa ajishughulishi sana juu ya vita, akapige wapi, akaupige Rama, akaupige nini, akapige maadui zake, akawafuatilie Wafilisti. Wakati wa amani, wa starehe, amestareheshwa kwenye nyumba yake, ana uwezo wa kula nyama choma sasa kwa amani bila kuchungulia chungulia madirishani kuna adui gani. Ndipo wazo linamjia kwamba inawezekanaje mimi ninakaa katika nyumba nzuri kiasi hiki, lakini nyumba ya sanduku la Bwana linakaa katika mapazia. Unaweza ukaona wazo la kiungu la kukufanya uchanue, wazo lililobeba hatima yako, una uwezo wa kulipata wakati ambapo si wa vita kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa twende, utajiuliza, bado unajiuliza, unasema kwani wapi sasa? Wapi imeandikwa Daudi alishindwa kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu ya vita? Twende tumsikie mtoto wake Suleimani ambaye alibadili mahali pake. Katika ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 5 mstari wa 3, Suleimani anasema hivi: umemjua Daudi baba yangu jinsi ambavyo hakuweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Ila leo Bwana Mungu wangu mimi Suleimani amenipa amani kila pande, hakuna adui wala tukio baya lolote. Ndiyo maana tazama, nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwapia Daudi baba yangu akisema, mwanao atanijengea nyumba. Suleimani anataja sababu iliyopelekea Daudi asiweze kujenga nyumba ya Bwana, kwamba ni kwa sababu ya vita zilizokuwa zimemzunguka pande zote. Na sababu inayonifanya mimi nimjengee Mungu nyumba ni kwa sababu Mungu amenipa amani, ameniondolea vita, maadui hawanibugudhi tena. Kwa hivyo, na ndiyo maana ninakusudia kujenga nyumba na litafanikiwa hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa amani. Na ndiyo maana ninakuja kwako naye nisikilize ujumbe huu ya kwamba omba Mungu akupunguzie na kukuondolea vita. Si wakati wote utapigana vita. Katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa 8 anaposema kila jambo na wakati wake, mstari wa 8 anasema kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Wakati wa amani ndio tunaohitaji zaidi ili tuweze kutimiza baadhi ya mipango, ili tuweze kutimiza lile kusudi pana la Mungu ambalo aliweka ndani yetu. Tunahitaji amani, tunahitaji utulivu, tunahitaji kustareheshwa, tunahitaji tusiwe kwenye fighting ya muda mrefu. Sasa wewe mwaka ulioisha umepigana vita nyingi sana, hata wewe unajua kila maombi uliokuwa unaingia ni na kukemea, toka toka, na kupiga, na kuaresti, na kuvunja, na kuharibu, na kuteketeza kwa moto. Umepigana tu hizo vita. Hata tulipotaka uombee chakula wakati wa usiku tunapojiandaa kulala, wewe uliingia kwenye maombi ya vita. Sio kwamba lilikuwa kosa lako, inawezekana ni kweli ulikuwa unaona vita. Wakati wa kulala uliingia kwenye maombi ya vita. Baba, ninawakamata wachawi, nakamata roho ya mizimu, mizimu ya ukoo wetu, ninaiteketeza, ninaiharibu, ninaiangusha chini. Sasa nisikilize nikwambie, mwaka wa 2024 mwambie Bwana akupunguzie vita, akupunguzie vita, vita zisiwepo kwenye maisha yako. Tunahitaji kutimiza malengo na mipango tuliyojiwekea kwenye maisha yetu. Tunahitaji tutimize haraka makusudi ya Mungu. Tunahitaji tufanye vitu zaidi ya vita. Tunahitaji tuhubiri Injili. Tunahitaji tufungue makanisa. Baa zimekuwa nyingi sana katika miji ya Tanzania, ziko kila mahali. Siku moja nilikuwa napita Arusha na viunga vyake, we fika tu kwa Mlombo pale, grosari ziko kila mahali. Unavuka hapa wanapouza mbuzi, grosari hii. Unavuka kwenye kibanda kingine cha mbuzi, grosari hii.
Baa hii, gesti hii. Sasa ni wakati ambapo hebu tukafungue makanisa kwa wingi mwaka huu 2024. Sio dhambi, na shetani ameweka maneno ya manunguniko katika vinywa vya watu, hata wapagani utasikia wanalalamika, makanisa yamekuwa mengi sana, makanisa yamekuwa mengi sana msimu huu kwenye nchi ya Tanzania, makanisa mengi sana. Sasa wewe kinakuudhi nini? Na Mungu amekuambia ni vibaya kuwa na makanisa. Wacha makanisa yaendelee kuwepo. Tunahitaji tuwavue watu kwenye bahari za machukizo, tuwavue watu kwenye maziwa ya uharibifu. Tunahitaji tuwaokoe wengine, hatuwaokoe wengine kwenye moto, tukiyachukua hata mavazi yao. Tunahitaji ongezeko la injili ya moto isiyoshikika, isiyotulizwa, isiyozimishwa. Sasa hatuhitaji tu vita kila wakati, kupigana na shetani, kupigana na wachawi, kupigana na falme za giza. Wakati mwingine shetani amefanya kama vile tunafanyaga tunapokula chakula. Wakati ambapo tunakula chakula mezani, ili tusibugudhiwe na paka wanaokuja nyau nyau, tunachukua ile nyama ngumu sana ile, kwa Kinyakyusa tunaita ikwebebi, ule mshipa fulani mgumu, tunampatia paka, anapambana nao mpaka sisi tunamaliza chakula. Sasa shetani ametumia hiyo anatuma ajenda za vita kwa walokole wengi na wana wa Mungu wengi. Kila wakati tumekuwa tukiona vita, anasababisha na timu wa vumbi mahali fulani ili tuingie vita. Anajua wakati wa vita hatuwezi kutimiza baadhi ya vitu fulani vya kiungu. Huwezi ukafanikiwa kibiashara wakati kama unapigana vita nyingi.
Fanye imara.
Huwezi ukajikuta umeolewa unaingia kwenye ndoa salama kama kila muda unapigana vita. Bwana, ninamkomboa huyu mwanaume alikoshikwa, ninamnyang'anya kwenye mikono ya Ibilisi. Nani amekwambia? Binti, unapigana vita nyingi sana kwenye eneo ambalo ulihitaji tu maombi ya kibali. Bwana, nipe kibali, mume wangu aweze kuniona, nipe kibali tu. Unapigana vita mpaka uso unakunjamana, unakaa kivita kivita hivi. Mwanaume akikuangalia naona huu uso sio wa heri, huu uso ni wa shari, kwa sababu kila muda unatishia mwanaume. Haumtishii tu shetani, haumtishii tu mapepo, unatishia mpaka wanaume ambao ilibidi waje wavutiwe na wewe. This time unahitaji kuomba Bwana akupunguzie vita, alafu unahitaji kustareheshwa mwanangu, alafu Bwana katimize ule mpango mwema ambao alikuwa ameukusudia kwenye maisha yako. Nami ninakuombea Jehova akatimize lile kusudi lake jema kwenye maisha yako, katimize maono yako, katimize ndoto zako, biashara yako ikakue. Bwana kakupe watu sahihi, Bwana kakupe watu wema ambao watakupa connection nzuri ambazo zitakuwa ni hatua kubwa kwenye maisha yako. Lakini vita no, tuziambie koma kwanza. Kama Daudi akaambia, ndo anapata wazo kwamba kwa nini mimi nisimjengee nyumba Mungu? Wakati anapigana vita hakuwahi kuwaza hata juu ya hilo wazo jema. Muda wote alikuwa anakimbizana na huko, anamuuliza tu Mungu, Mungu niwapandia Wafilisti nitawapata, Mungu niwapandia watu nitawapata, Mungu niwapandia watu nitawapata. Na Mungu ana shida, anamwambia wapandie, nimewatia mikononi mwako kabla hatujawapandia. Anapigana yule mwanaume. Mara Sauli anamwambia ili nikupe mke, kapigane kwanza vita, nahitaji govi za Wafilisti. Jamaa anaenda anapigana, wakati ambapo ilibidi tu atumie lugha nyepesi tu nzuri juu ya mwanamke, amuapproach, nahitaji nikuoe, wala asingeenda hata kupigana zile vita. Unafikiri kila wakati unapohitaji mke, mume, unahitaji kupigana, kuvunja ngome, kuvunja miamba? No, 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 no. Mimi nimekuja na ufunuo huu ulio kwenye andiko. Mwambie Bwana, nipunguzie vita. Nahitaji Bwana ni starehe, nahitaji kustareheshwa, nahitaji utulivu mkubwa.
Sitaingia tu kwenye maombi ya kufunga, ya kupigana vita, kwa sababu ninaelewa wewe Mungu si Mungu ambaye utanifanya niyataabikie yale ninayoyaomba. Wakati fulani nahitaji kunyamaza kimya. Ndio maana Mungu muda mwingi alikuwa anamwambia Musa, waambie wanyamaze kimya, mimi nitapigana. Ninyi mtanyamaza kimya, nitapigana. Muda mwingi Mungu amezungumza kwenye Biblia, mtanyamaza kimya, nitapigana. Lakini wewe unakuta unapambana, una fight mwanaume, mwanamke, unafikiri kwa nguvu zako utaweza kutoboa. Ndio maana Yesu akasema, ni nani anayeweza kujiongeza hata kimo chake? Jibu ni kwamba la hasha, hakuna anayeweza kujiongeza. Sisi hatukutumwa kutaabika. Sisi hatukutumwa kutaabika, tulitumwa tu na lile neno ambalo lenyewe tu ni ulinzi mkubwa sana, iwapo tutalishika na kulifanyia kazi na kuliweka moyoni. Bwana kutunza, kupe utulivu katika mwaka huu, usipigane vita nyingi, na Mungu akufanye kuwa mshindi. Huwezi kuitwa mshindi, huwezi kuitwa mshindi ikiwa bado vita zinaendelea. Narudia tena, huwezi kuitwa mshindi ikiwa bado vita zinaendelea. Ili uitwe mshindi, lazima ushindi upatikane na vita zimekoma. Bwana akufanye kuwa mshindi katika jina la Bwana. Amen.